Kama ikitokea Yanga Afrika imeshinda, ndo story sasa na kufundisheni hapa. Kama ikitokea Young Africans imeshinda, maana yake mbio za kuutaka ubingwa sawa kwa Simba zinapungua. Kwa nini? Inakuwa imepoteza alama 5 wakati huo Yanga na mchezo mkononi. Waandishi sasa hapo ndo tunafundishana hapo. Unanielewa ninachosema? Yaani Yanga ikitokea imeshinda, ubingwa una asilimia kubwa, kwa sababu mshindani namba 1 wa kuhakikisha kwamba anapambana na wewe asichukue pointi zako ni Simba, asichukue pointi zako ni Young Africans. Kwa kama ikitokea Young Africans imeshinda, maana yake sasa inaanza kuutafuta ubingwa raundi ya kwanza. Lakini ikitokea Simba imefungwa, inaanza kupoteza tabia za kibingwa kwa mshindani wake sahihi ambaye ni Young Africans. Mshindani wa Simba ligi hii, si ndio? Mbali na kuteleza huko mikoani, ni Young Africans. Azam Simba inageuza tu hivi kama chapati ya mama ntilie, inageuza tu hivi. Simba kwa Azam inageuza tu hivi inavyotaka yenyewe. Ndio uliamini msimu uliopita Simba ikishinda goli 3 kwa Azam ambayo iko on peak inakwenda kufungwa goli 3 na Simba Sports Club. Maana yake nini? Azam kwa ya Simba haibanduki. Azam kwa Yanga ya kawaida sana. Yes.
Na ikitokea Simba naye ikashinda?
Ikitokea Simba imeshinda, inajiwekea mazingira mazuri ya kuweza kuukaribia kuutaka ubingwa, kwa sababu mazingira yake bado ni magumu. Hii Simba hujaona ikisafiri huko mikoani. Na lazima ufahamu kwamba Simba hii ina wachezaji wengi ambao mazingira mengine hawayafahamu huko mikoani. Licha kuwa ya ugiant katika soka la Tanzania, popote Simba inapokwenda ni mwenyeji, popote ambapo Yanga inapokwenda ni asilimia kubwa kupata alama 3. Lakini kuna wakati hali inakuwa ni ngumu. Walishuhudia kuna mechi ambayo Simba ni mwenyeji, si ndio? Lakini Samson Mbangula alimsalimia vyema kabisa Aishi Manula. Mechi ilikuwa iko Morogoro ile, safi kabisa, na mtu asimuye atakatokea hivyo. Hizi timu zikadondosha pointi mikoani, inaweza katokea. Lakini kwa asilimia kubwa bado na ya kuweza kuchukua ubingwa msimu huu, Simba inakuwa ni secondary.
Hebu ukitazama kile kikosi cha Simba, sehemu gani unaona kuna vuja ambako Yanga Afrika wakitumia vyema hilo eneo basi moja kwa moja wanapeleka msiba Msimbazi?
Naweza nikasema kwamba Simba kiujumla inapitika katika maeneo yote tofauti na Yanga.
Simba.
Sawa, yani Simba inapitika katika maeneo yote tofauti na Yanga ambayo unaweza kukutana na vikwazo katika safari ya kulimalizia shambulizi. Tofauti na Simba. Na ndio maana tukashuhudia mechi ya mwisho ambayo imepita. Ukitaka ujue Simba inapitika katika maeneo yote, maana tuongee kwa mifano. Yanga ilipiga pasi 14 kuanzia kwenye eneo lake. Sawa? Pasi 14 na ikapitia kati kati kwa Shefondo Malone na Kalabwa. Maana yake nini? Ile timu ilikuwa inapitika. Sasa labda itokee msimu huu kocha Davis aje ni prove wrong kwamba Ambokile umesema timu yangu inapitika katika maeneo yote. Chini yake Simba ilifungwa goli moja ndani ya pasi 14, anakwenda kusalimiwa mtu Musa Kamara kule. Maana yake nini? Hii timu inapitika katika maeneo yote. Gongo pasi sio mchezo. Goli moja la kiufundi sana ambalo lilipigwa la Young Africans. Si ndio? Sasa naona kabisa kwamba kama utakuwa umejirekebisha, huenda tusiyaone haya ya pasi 14. Sawa, aidha zikawa ziko pasi 3 au 4 au 10. Inaweza kapungua. Lakini bado naona kabisa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata magoli kwenye hii game.
Yanga Afrika sehemu gani linavuja?
Young Africans kwa ligi ya ndani kwa msimu huu sijaona weakness katika eneo la kujilinda, ila nimeona weakness katika eneo zima la kumalizia nafasi. Ndiko ambako Young Africans wanayo. Kwa hiyo Yanga wanaingia kwenye hii game wakiamini kabisa changamoto yao kubwa ni kwenye finishing. Simba wanaingia kwenye hii game changamoto yao kubwa ni kwenye finishing na kujilinda. Tazama hayo mambo mawili tofauti. Simba kujilinda na kwenye kumalizia. Young Africans wao wanafanya vyema huku nyuma, kwenye kumalizia ndio kuna shida. Na ndio maana nikasema hii mechi kuna watu sana wengi wa kuwachunga kwenye hii game. Hasa kwa upande wa Yanga. Yanga wana watu wengi sana. Labda tokee siku hiyo wao wana hali ngumu kweli kweli kazini. Lakini sifikiri
Kama yupi ambaye ana ni hatari zaidi?
Young Africans wachezaji wote wa hatari kwenye hii mechi ya dabi. Wote wa hatari. Wote wa hatari.
Kuna
Wote akashangaa Dennis Nkane akiingia game hii akaperform.
wewe.
Fresh kabisa, anacheza vizuri kabisa. Hii mechi ya dabi, kwa nini Nkane si mchezaji wa Yanga? Na anaweza akaperform vizuri, hujamuona wapi?
Hatujamuona muda mrefu uwanjani.
Kwani Faridi Musa umemwona mara mwisho lini?
Mechi ya dabi tumesahau.
Dennis Nkane umemuona kwenye mechi ya CBE hapa. Mechi ya Vitalo hujamuona.
CB.
Kacheza. Kwani CBE unachukulia poa? Wale ni mabingwa.
Hii ni ligi ya mabingwa, unawezaje kumkatia tamaa?
Lakini mechi ya CBE na Yanga ni tofauti na mechi ya Simba na Yanga.
Aidha akatumika vizuri kabisa, wala mimi sina doubt na ubora wake aliokuwa nao.
Kwa pressure ya dabi anaimudu.
Hakuna cha pressure bwana. Wewe mchezaji umeendelea, unawezaje kuwa na pressure wewe? Maana wewe ni mchezaji mzuri, sio mchezaji bora. Yaani mchezaji bora anakuwa na sasa na pressure, wewe mchezaji. Haya mambo ya ovyo katika soka la Tanzania. Na haya unakuja kuona ni si waandishi tunayozungumza. Ana pressure yule, ana pressure kakwambia. Yule mchezaji ubora wake mdogo, sio pressure.
AMBOKILE, kwani dabi haina pressure dabi?
Pressure ya nini? Pressure ya nini? Mambo ya miaka ya zamani hayo. Hivi angekuwa mtu ana pressure, mtu kama Aziz Ki mechi ya kwanza angefunga? Eh? Wewe unasema pressure? Angefunga? Angetuonyesha ubora aliokuwa nao? Hapana, Pacome msimu wa kwanza tu kascore. Maana yake amekuja kama mchezaji bora. Yao kwanza amekuja nchi hii. Si ndio? Amemkuta Kibwana Shomari anacheza. Si ndio? Ana namba kule pamoja na Juma Shaban Sujaa Bema bali aliondolewa ndani ya Young Africans. Amekuwa na wasiwasi. Ameingia kajichukulia tu namba, kashajua kumbe na udhaifu ule basi hamna shida. Naingia kwenda kucheza. Wachezaji wenye hofu ni wale wachezaji wazuri. Mchezaji bora hana hofu popote. Wewe umeona kuna mahali umeona Ronaldo kaenda kateseka. Kwamba ana hofu, unajua ligi ya kule hajaizoea. Nani kakwambia? Hakuna mchezaji unaendelea katika mazingira mbalimbali kiakili na kimwili. Wasiwasi kutoka wapi? Unatoka wapi wasiwasi? Kwa hiyo unaenda kuuza madawa ya kulevya? Sio kucheza mpira. Wasiwasi kutoka wapi? Tuweze kukufundisha control, maana yake wewe hujapitia katika misingi sahihi ya mpira. Short and clear iko namna hiyo.
Vipi kwa upande wa Clatous Chota Chama ambaye kidogo upande wa pili ni kama wanampa kejeli nyingi. Pengine hapo kesho ni wakati sahihi wa kuwajibu kwamba kile kiwango chake ambacho wengi wanasema sizitaki mbichi hizi, pengine akaenda ku approve.
Kwanza wanasimba watakiwi, wanasimba wanatakiwa kufahamu kwamba waliacha mtu sahihi. Yaani niweke clear kwamba wanasimba katika mtu ambaye wanatakiwa kumchunga zaidi ni Mwamba Lusaka kwenye mechi kama akipewa time.
Kwenye mechi ya
Kwa namna ambavyo Simba inavyocheza, iwe inajilinda, iwe inashambulia, Chama anaweza kamudu kukupa kitu bora zaidi. Kwa Simba namna ambavyo ilivyo. Kwa Simba namna ambavyo ilivyo. Kwa nini? Simba ni timu ambayo inapenda kucheza, ndio maisha ya Chama. Chama kucheza ukae nyuma ndio maisha yake. Ana kasumba ya kukaa na mpira kuwanyonya kama sumaku hivi. Mnakuja na ana uwezo bora sana wa kupiga pasi accuracy katika maeneo tofauti ambayo hukuyategemea. Ndicho ambacho kiliwakuta kama watu kama Vitalo O. Wakaweka makontena nyuma, hicho kifanya. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo Simba wanacheza, sawa, sioni Chama akipata wakati mgumu. Chama alikuwa anapata wakati mgumu wakati huko Simba. Kwa sababu gani? Wapinzani ambao walikuwa wanakutana nao hawachezi kama Simba. Yanga wale wapo very compact, wanakuja wote, wanarudi wote, alafu wana speed, wana power. Si ndio? Simba wana speed sawa, lakini power yao ndogo kwa compact. Wanataka wachezee sana mpira. Simba ni timu ambayo inaongoza kuwa wachezaji ambao wanapenda kukaa na mpira sekunde zaidi ya 3 au 4. Sawa? Yanga anakuja naondoka, tunaondoka zetu. Ndio mipira ya Chama. Chama akiwa na mpira ndio speed yake iko pale. Speed ya Chama ipo akiwa na mpira. Yaani kwamba anakupa on time. Labda itokee sehemu kuna mushkeli nasema hapa nahamisha. Lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamejisha ni tuko nao. Ana ubora mkubwa sana. Naona kabisa hii match mtu akuchungwa mwingine ni Triple C Mwamba Lusaka. Vinginevyo haya macho yako yanaona kama mimi.
Ile kauli ya Ateba ulitafsiri vipi kwamba lazima wafunge lakini pia anatamani kuweza kuwafunga Yanga?
Ni kauli ya kishujaa, ni kauli ya kiutendaji ambayo unatamani kuona kwamba akienda kwenda kuitekeleza, lakini naona pia ni kauli ambayo itakuwa ina majibu kama Simba ikicheza kwa ukaribu wa kumfuata Leonel Ateba. Kama atafuatwa Leonel Ateba, ninaona kabisa kwamba anaweza akawa na msaada zaidi wa kuimaliza game mapema. Naomba nirudie, kama Leonel Ateba Simba itacheza kumzunguka yeye kwa ukaribu, anaweza akaimaliza game mapema sana. Anaweza akaimaliza game mapema sana. Lakini kama akiachwa katika msitu wa Jobu, Dr. Maxi, sijui kina nani, mechi inaweza kaa iko ngumu sana kwa upande wake. Akaonekana mlinzi tu. Akaonekana mlinzi tu. Lakini kama akifuatwa Yaani kila Jinchaz ya huo wao wanawashughulisha Young Africans, wakina Kibu wao wanawashughulisha. Ninaona kabisa Leonel Ateba akimaliza game mapema. Lakini kama wakishindwa hiki ambacho ninachokizungumza, chuma cha Mjerumani, anaweza akaonekana mtalii tu kwenye hiyo mechi.
Chuma, uhai wa hii dabi upo wapi?
Uhai wa hii dabi na kuamuliwa kwake ni kwenye midfield, ambao unaona kabisa ndiko ambako kuna battle kubwa. Sasa kwa utajiri wa ubora wa wachezaji wa Young Africans katika eneo hilo, inaona kabisa, naona maamuzi makubwa yanakwenda kufanyika hapa. Simba wanao watu lakini hawana ubora ule, ni mmoja mmoja. Labda itokee tu kwamba dabi bwana leo imemkubali fulani, kwamba bwana leo hii ngoma dabi imemkubali. Lakini kiuhalisia katika kupika mashambulizi na ubora kabisa, Young Africans wako bora katika eneo zima la midfield kwa asilimia kubwa. Sitaki kumungunya maneno. Yes.
Bwana, nataka nikupigishe shoti kidogo hapa.
Shoti ya nini?
Eh? Shoti ya umeme. Nani ambaye unaona atatoka kichwa chini?
Au kutoka kichwa chini? Tukutane Benjamin Mkapa. Tukutane Benjamin Mkapa.
Lakini pia wale ambao wanakujaga na matokeo mfukoni na kichwani.
Hao ndio nawaonya hao, kwa sababu huenda ikatokea surprise kubwa. Yaani usije na matokeo yako huko kama unaenda kuua tu mtu huko, haiwezekani. Lazima uje na discipline kubwa. Ukija na matokeo mfukoni huenda likakukuta jambo. Huenda hata kaondoka na mpira au zikawa goli nyingi za kutosha. Yes, kwa Simba au kwa Young Africans. Yes.
Bwana Chuma, mimi naomba tuweke nukta hapa. Alafu baada ya game tutakuja tuzungumze mengi.
Wala hakuna shida, tukutana Benjamin Mkapa hapo, wala hakuna shida.
Mapema tu.
Tuitazame hiyo game, nani au timu ipi, sio nani, timu ipi inakwenda kupasuka. Maana nikisema nani sasa na mtu timu ipi inakwenda kupasuka?
Chawi upo lakini kwenye dabi.
Hata kama yapo, kila mmoja anafanya hayo mambo, licha kwa hatuna uhakika, tunayasikia tu. Yeah, tunatamani tuyaone lakini tunayasikia tu.
Kwani kwa uwekezaji wa hivi vikosi viwili unadhani kuna haja ya kuhangaika na mambo ya uchawi?
She hii Afrika na utamaduni wake, haya mambo yapo. Licha kwa wetu tukayaona kwa macho. Hizi mechi za dabi Simba na Yanga hizi, hata viongozi wa kiserikali wanaambia hapa usikanyage, hatutaki tukuone. Hii ipo. Unaambiwa ondoka, hataki kukuona hapa.
Hivi kwani sheria gani ambao pengine wakiiweka pale hivi vitu vinaweza vikamalizika?
Hata sheria ikiwekwa haiwezi kufanyiwa kazi. Kwa sababu maisha ya hivi vilabu yapo kwa viongozi, yapo kwa kila eneo.
Kwa mfano ukisema ukijihusisha tu na masuala ya ulozi, alama tatu tunazichukua.
Au utasikia kama umekuta mtu kamwaga maji basi nakupigia pini hapo. Lakini ama masuala mengine kabisa unaambia kabisa mtu kaona kabisa hivi. Ah we. Haya ndio maisha ambayo tunayoyaishi haya.
Mbogile, shukrani sana. Eh?
Ndio maisha tunayoyaishi. Afrika ishe. Kanyaga chupa ingia uwanjani.
Shukrani sana.